Uhali gani mtazamaji wa Father Media, karibu tena kwenye chaneli yetu tuweze kuhabarishana taarifa mbalimbali, na kama tu inavyofahamika kwamba tupo katika kipindi cha joto, kipindi cha usajili, na unaambiwa Pacome leaked imevuja. Unajua ni leaked gani ambayo imevuja? Sasa kulikuwa na stori ambayo iliweza kutrendi ikisema kuwa huenda Pacome Zouzoua akaachana na klabu ya Young Africans, lakini ni kwamba taarifa ambazo zimetoka na taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa mchambuzi wa soka hapa Tanzania anayefahamika kwa jina la Dominic Salamba amesema Pacome is staying. Klabu zilizochomolewa mpaka sasa ni Azam FC, FAR Rabat, Kaizer Chiefs. Mpaka sasa Zidane huyo wa Afrika Pacome Zouzoua amefikia makubaliano ya kuongeza mkataba ulioboreshwa vipengele vya maslahi binafsi ndani ya Yanga Sports Club. Mkataba wa miaka 2 uko mezani, mshahara ulioboreshwa uko mezani. Aidha, mchezaji huyo Pacome Zouzoua ameuelezea uongozi kuwa anafurahi mazingira yake ya kazi na utulivu ulioko nchini, na kwenda mbali kusema si tu kuongeza mkataba, anaweza hata kununua kiwanja na kuanza ujenzi akiwa hapa Tanzania. Hayo ni maneno ya Pacome Zouzoua. Hivyo kwa wanayanga ambao walikuwa na presha kuzani kwamba huenda profesa huyu Pacome Zouzoua akaachana na klabu ya Yanga, ni kwamba sasa rasmi Pacome Zouzoua anabaki na Young Africans. Nikwambie, endelea kusubscribe chaneli yetu ya Father Media ili usiwe na pito na taarifa pindi tu tunapokuwa tunaziachia.